SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Siku nyingine nzuri kabisa Novemba 20, karibu kupitia SamMisago TV, muda wa updates. Na nikwambie tu kama umesubscribe umefanya jambo poa sana, lakini turn notification pia kila habari tunayoiweka iwe inakufikia kiganjani mwako, na tufuatilie pia kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Cappuccino Tunda aka Mama Too Much Money. Nasema hivi kwa sababu tunafahamu kwamba sasa hivi Tunda ana date na Whozu kutokea Too Much Money, na ni mahusiano ambayo yana miezi kadhaa mpaka sasa hivi, na tumekuwa tukiyaona tukishuhudia mengi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, wamekuwa wakipostiana na mengi. Lakini Tunda leo ameamka na ex wake na amemchana kwa kumwandikia ujumbe mrefu sana. Masaa machache yaliyopita, Casto Dickson ambaye alikuwa mpenzi wa Tunda alifanya interview na SNS Sauti na Simulizi. Kupitia interview hiyo, kwenye headline paliandikwa exclusive, Casto Dickson atoa povu, Tunda mishipa ya akili imekatika, anatafuta kiki sideti mbongo. Haya alikuwa ni maneno ya Casto Dickson kutokea kwenye interview na SNS, na ilikuwa ni headline. Lakini Tunda alienda moja kwa moja kwenye ile interview aka screenshot ile headline pale na kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini hakuishia hapo. Tunda alisindikiza caption hiyo hapo na ujumbe mrefu wa kumchana Casto Dickson, na ujumbe huu hapa wa Tunda ulisomeka hivi: mimi sio mwongeaji na huwa siwezi Uswahili kabisa, lakini ukiona mpaka nachafua peji yangu na kuweka ujue kuna vitu umeshindwa kujiheshimu. Jamani, huyu kaka sijawahi kuwa na tatizo naye. Kila kutwa analetewa maneno anayoongea kuhusu mimi. Wakati kwenye simu yangu halali siku ipite hajanipigia na kuniandikia ma message. Kutwa kupigia watu wangu wa karibu waongee na mimi. Una hali mbaya, unataka kufa alafu ukiwa na wanao ofisini. Huko unaniongelea ujinga. Mwanamke wa starehe, siwezi sijui kuolewa, yani mambo ya kijinga. Yani mtu niliyekutengeneza mwenyewe ujulikane, leo hii ni kuongelee kujiboost. Una akili wewe? Sema na kuboost ninavyoongea hivi, sema sijali, ndio nishakwambia sitaki simu zako, sitaki message zako, tulia kwenye mahusiano yako, sahau kuhusu mimi. Alafu akamsunya. Lakini Tunda hakuishia hapo, aliendelea kutupostia pia na kutusanua kuhusiana na ile message ambayo anaizungumzia, message ya Casto kwenda kwake, na alipost screenshot ya hizo message, na conversation za kwanza ambazo Tunda alipost zinasomeka hivi. Casto Dickson alimtumia message Tunda, hey mama, ukiamka ni cheki. Tunda akamjibu poa, alafu Casto Dickson akatuma emoji ya love, alafu akamtext na T, hakujibu mpaka hapo. Okay, so Tunda aliendelea kutusanua zile conversation au yale message ambayo Casto alikuwa akimtumia, na Casto aliendelea kutuma message hii hapa: T, hili ni tangazo mama la Mbet bot couple bet, sikiliza. Tunda akamjibu sawa. Casto Dickson akaendelea kutuma message kwa Tunda, I love you T, na unajua hilo. Hakujibiwa hiyo SMS. Akatuma tena message siku nyingine, cha uongo bebe, lakini Tunda hakumjibu pia Casto hizo SMS. Casto alirudi tena kwa Tunda na kumtumia message, cha usingizi, why hujibu message zangu T, uko poa mama? Lakini pia Tunda aliendelea kukausha na hakujibu hizo message. Casto tena aliendelea kutuma hizo SMS na akamtumia SMS tena, we mama. Na hii ilikuwa ni Mei 25, 26 na Mei 30. Hakuishia hapo. Juni 3 Casto aliendelea kumtext Tunda kwamba babe, muone wewe. Tunda akamjibu naam. Hii ilikuwa ni Juni 3. Baada ya kujibiwa naam, Casto alimuuliza Tunda uko poa? Yaani ukishajuaga umemisiwa unaringa bebe. Lakini I want to see you, zilikuwa ni message za Casto. Hey, hakuwa anajibiwa pia. Hello babe, babe mpaka nife ndio nikumbuke. Babe, babe uko poa? Hupokei simu wewe. Casto Novemba 8 aliendelea kumtext Tunda, we mama, I miss you, mbona unanikaushia tena? Mama T, uko poa? Just know I love you T. We mama, we mama. Hizo zilikuwa ni text za Casto Dickson ambazo Tunda aliendelea kuzikaushia na kutokuzijibu pia. Alimtumia tena message, uko poa mama, uko wapi? Akamwambia niko Moshi. Da, unadeka tu. Kwa hiyo zilikuwa inaonyesha ni message za Casto tu kumtumia Tunda, lakini Tunda alikuwa arespond kwa namna yoyote. Lakini kuna SMS ambazo Tunda pia amezivujisha hapa, na yeye mwenyewe amethibitisha kuwa ni juzi tu hapa Casto alimtumia hizi SMS. Inasomeka hivi: kuna wimbo unaweza usikiliza nao hapo. Tunda akamuuliza Casto, wimbo gani? The One ya Diamond, sikiliza. Sawa. I love you T, na unajua hilo. Tunda baada ya kuposti hivi aliweka emoji ya kucheka sana, alafu akaweka hashtag juzi. Lakini haikuishia hapo. Msemaji mwingine wa Instagram alidondoka kwenye uwanja wa comment wa posti hiyo ya Tunda Cappuccino na aliacha comment yake hii hapa: jamani, wa Mbeya tuwe tunaitana sehemu kama hizi, alafu huyu Casto sijui anajikutaga nani. Kwanza anamwandalia makala yake tamu tu itakayomfanya ajihisi baridi muda wote. Kuna sehemu kaniongelea shiti. So huyu hapa alikuwa ni Juma Lokole pia akipigilia msumari kwenye hiki ambacho kinaendelea between Tunda pamoja na Casto Dickson. Na kama ambavyo nimekusanua hapo awali ni kwamba Tunda amevujisha au ameweka wazi kuhusiana na Usumbufu wa mameseji ambao wanapata kutoka kwa Casto Dickson. Maoni yoyote dondosha kupitia uwanja wa comment, nitacheck na kutana kama kawis. Nimekusana kupitia SamMisago TV, tufollow kupitia Instagram, Facebook na Twitter @Sam.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.